Yes, bana, mambo mengi, muda ni mchache, tunakimbizana katika zile mikimbizano viwanjani na niko na mzee Malinyi, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Pengine analipi la kuzungumza juu ya engo nyingi ambazo zinaendelea hivi sasa. Kocha Fadlu Davids Abdurahman tayari ameshatoa thank you kabla ya kupewa thank you na klabu ya Simba Sports Club waliowahi kuwa waajiri wake wa zamani. Tayari ameshatemka katika viunga hivyo na hivi sasa amekaimu kocha Hemed Morocco, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya mchezo wa kimataifa. Kwanza mzee Malinyi, hodi na kunani kwenye viunga vya Msimbazi?
Viunga vya Msimbazi hali iko shwari. Tumekwenda Gaborone, tumecheza mechi yetu ya klabu bingwa, tumeshinda goli moja. Tunasema away tumepata matokeo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, japo ulikuwa wakati mgumu zaidi kwa sababu timu imetoka season, bado wachezaji miili yao haijarefresh vizuri, mazoezi yalikuwa magumu, na tukaja tukacheza dabi kwa nguvu kubwa, japo bahati mbaya tu tunasema kwa mapenzi yake mwenyewe Arajiga kuruhusu goli kuwafungia Yanga goli wao, kafunga yeye Arajiga. Tunasema lile limekwisha. Tukaenda Gaborone, tumecheza mpira, japo mpira haukuwa mzuri sana kwa sababu ya uchovu na nini, na ukiangalia safari na ile, tunasema tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumerudi hapa, tunakwenda kwenye mchezo wa ligi.
Yote kwa yote, kocha Fadlu Davids ameshatimka kwenye viunga vya Msimbazi na wengine wanasema amewaacha kwenye kipindi kigumu. Pengine taarifa hii umeipokea kwa namna ipi, na kuondoka kwa Fadlu Davids kumewanyong'onyeza kiasi gani kwenye malengo ambayo umejiwekea msimu huu, kwa sababu ndio kocha ambaye amesajili wachezaji hawa ambao tunawaona nyota wapya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ameiacha timu na kukubali kuondoka?
Tuseme tu kwamba lazima tuseme ameondoka katika kipindi kigumu kwa sababu ametushtukiza. Ametushtukiza, lakini tunasema na yeye ni mwanadamu, bado anatafuta maisha. Asingeweza kuikataa ofa iliyotokea Morocco. Sawa, iliyotokea Morocco ya mshahara mkubwa. Sawa sawa, 130 milioni na facility nyingi amepewa, asingeweza kuacha. Lakini tunasema kwa sababu Simba ni kubwa, kama angetuambia miezi miwili nyuma dhamira yake ndio hiyo, wala watu wasingesikitika, kwa sababu Simba sasa hivi tayari ingesha kuwa na kocha mpya. Lakini kwa sababu ametua, tuko ndani tayari, tunajua tuko naye, tulikuwa naye kwenye Simba Day, imani ya kwamba yeye kupata timu nyingine kwa sasa alishafunga milango ya mazungumzo na timu nyingine, kama kuondoka pengine baada ya msimu kuisha.
Kwa amewashtukiza.
Lakini kwa hiyo ametushtukiza, lazima kidogo tuna masikitiko. Kwa sababu lakini sasa hivi nafikiri management ya Simba iko kazini kwenye kujaribu kumchuja kocha. Na ndio maana sasa hivi tumemchukua Hemed Morocco, kocha wa timu ya taifa, kwa sababu kwa sasa hivi hana mashindano, amekwenda kutake cover pale ili kwa sababu ya kusimamia hii mechi na Fountain Gate.
Pengine kuondoka kwa Fadlu Davids katika kipindi hiki kuna kwenda kuathiri kiasi gani, kwa sababu kila kocha anakuja na falsafa yake. Pia Simba ina wachezaji wapya wanahitaji muunganiko. Kuja kwa Hemed Morocco pengine itahitaji muda ili kuweza kurejea katika ile fomu ya Simba Sports Club, ikiwa mashindano ya kimataifa yameshapamba moto, kwa maana mchezo wa marejeano utachezwa hapa siku ya tarehe 27 hapa hapa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Tuache siasa. Tuache siasa. Unajua hizo tunazungumza sasa hivi ni siasa. Kwenye mpira hakuna mchezaji kuzoea wala kocha kumzoea mchezaji. Mifumo ya mpira ni ile ile. Sawa sawa. Katika wale wachezaji wote wa Simba pale, kama kwenye mpira kuna mifumo mitano. Sawa sawa. Wale wachezaji wote wameshaipitia hiyo mifumo kwenye timu zilizopita. Kwa hiyo mwalimu atakayekuja yeye ataangalia atumie mfumo gani. Hakuna mchezaji ambaye au mfumo atakaotumia mwalimu katika ile mifumo ya mpira, yeye mchezaji hajawahi kupita kufundishwa mfumo huo. Mimi nafikiri haina shida.
Kwa watani wanawacheka wanasema kocha kawapa thank you.
Watakuwa ni wandawazimu. Nikikwambia kwamba jamaa zetu utopolo ni vihio, utopolo ni mambumbumbu. Sawa sawa. Kwa nini nachokwambia hivi ni mambumbumbu? Nabi hakuwapa wao thank you. Nabi amemwacha wao, Nabi aliwaacha wao. Nabi hakuwapa wao thank you. Mpaka anaondoka wanalia hapa. Sasa leo ushangae thank you ya Fadlu kutoa Simba ndio ikawa ina kelele nyingi. Ndio ikawa ina kelele nyingi.
Lakini semaji alisema yuko likizo, mambo yamekwenda tofauti, hatima yote amewaumbua na kuwapa thank you mapema kabla ya club.
Kuwa likizo, kwani Fadlu hakwenda likizo? Hakwenda likizo. Pengine alipokuwa likizo ndio akatengeneza mipango hiyo. Yule ni mwanadamu, ana maamuzi yake binafsi. Hatuwezi kumuingilia. Sisi tumeyapokea. Tunasema tu tunamtakia kila la heri Fadlu Davids. Sawa. Yeye aendelee na maisha mengine, na sisi tuko kwenye mchakato wa kutafuta makocha wengine. Anaweza akaja kocha mzuri zaidi kushinda Fadlu Davids. Sawa. Ili maisha yaendelee. Hatuna shida na hicho kitu.
Wanasema hamna tofauti na Ally Kamwe ambaye ameachwa katika kipindi kifupi na ninyi ambao mmeachwa siku ya jana.
Ally Kamwe ameachwa?
Katika kipindi kifupi na ninyi mmeachwa, hamna utofauti
Yeye aliachwa na mwanamke, aliachwa na nani?
na mwanamke.
Na mwanamke. Yeye ana matatizo. Ally Kamwe kuachwa katika kipindi kifupi ana matatizo yake binafsi. Ana matatizo yake binafsi. Mimi nafikiri majibu tutamtafuta yule shemeji. Kwa nini alimwacha Ally Kamwe? Ana matatizo gani? Maana hatuwezi kujua matatizo chini ya kapeti. Pengine ana matatizo ya chini ya kapeti. Baada ya kumpata huyo tutajua kwa nini aliachwa kwa kipindi cha mpito.
Kasema hamna utofauti, Simba na yeye wote mmeachwa.
La kwake yeye jingine, si la kwetu la jingine. Si hatujaachwa. Si tumejadiliana. Yeye na huyo aliyomwacha walikaa chini mezani wakajadiliana.
Walikubaliana kama
Walikubaliana wapi? Yeye katupia mizigo yake nje. Alikuwa kwenye chumba cha shemeji. Shemeji kamtupia mizigo yake nje. Sawa? Kalala Yanga pale mara ngapi? Unasikia? Baada ya kutupia mizigo yake alikwenda Yanga wakampa chumba pale. Sawa? Kapewa chumba pale. Sasa sisi tumekaa naye mezani. Tumezungumza naye. Imefikia wakati kutokana na ile ofa aliyopewa hawezi kuiacha. Tumemruhusu aende, sisi tuangalie utaratibu mwingine. Tumemruhusu aende, sisi tunaangalia utaratibu mwingine.
kuondoka kwa kocha Fadlu hakutaathiri kitu chochote kwa maana ile programu ya klabu kwenye mashindano ya kimataifa. Lengo la klabu ni kuvuka hatua robo finali na kwenda nusu finali, lakini anawaacha katika kipindi ambacho anahitaji muunganiko timu ambayo ameshaisajili yeye mwenyewe.
Mimi bado niseme tu kwamba kuondoka kwa Fadlu hakuna kasoro yoyote. Kwa nini nakwambia? Pengine ungeniambia kaondoka Kamala. Sawa, ungesema sasa hivi nitasajili vipi? Pengine ungesema ameondoka Yakubu. Ungesema goalkeeper nitasajili, usajili umekwisha. Lakini makocha hawana pingamizi ya usajili. Au ungeniambia kaondoka Mohamed Monge, da, sasa hivi natafuta tajiri mwingine. Lakini kuondoka kwa Fadlu wala hakuna kitu kingine.
Morocco anaweza kuliziba pengo.
Naam.
Morocco anaweza kuliziba pengo.
Anaziba pengo, si kocha wa timu ya taifa. Leo unambezaje Morocco? Amekufikisha chani hapa robo finali. Kocha gani wa Kitanzania aliyefikisha robo finali timu ya taifa? Unambezaje Morocco? Unambezaje Morocco mpaka mkajiuliza Morocco anaweza? Unambezaje Morocco? Na wakati Morocco ni mwalimu wa siku nyingi kwenye hii ligi, ameshafundisha vilabu kibao, amefundisha Coastal Union, amefundisha timu za Unguja, amefundisha ile timu iliyokuwa sasa hivi nafikiri ni Singida. Sawa? Ile Singida ambayo ilikuwa Mbeya. Hakufundisha Morocco. Morocco amefundisha, amekuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa kwa muda mrefu. Na leo amekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa.
Sema mnaokota okota sasa hivi. Wanasema Mgunda kawazimia simu, mmeenda kumuomba Morocco.
Mgunda kuzimiwa simu, wala Mgunda hajapigiwa simu. Mgunda ana mkataba na Namungo. Hatuwezi kumchukua Mgunda tukaididimiza Namungo. Sawa? Tukaididimiza Namungo. Sawa? Ili kwa kuwathamini watu wa Namungo na timu yao. Makocha wako wengi, ndio maana tumemchukua Ahmed Morocco. Kwa sababu Ahmed Morocco sasa mashindano ya timu ya taifa yamepumzika, hana pilika pilika nyingine, ndio maana tumemchukua yeye. Unawezaje kwenda kuchukua kocha ambaye yuko kwenye mipango na timu ya kugombania kitu, wakati kuna kocha mkubwa kwa sasa hivi hana shughuli, ametulia, anasubiri tarehe za FIFA na CAF. Kwa nini tusimchukue akaisaidia timu?
Kwa wana Simba wao na imani naye huyu Hemed Morocco katika mchezo wa marejeano wa kwenda hatua inayofuata kwenda kuitafuta hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Wao na imani dhidi ya Hemed Morocco.
Hemed Morocco tuna imani naye na tuna imani naye kubwa kwa sababu ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Sawa, vilabu vyote vya Simba na Yanga viko chini ya timu ya taifa. Sawa? Hata kama umeweza kumchukua kocha timu ya taifa kuja kuifundisha Simba, kwa nini tusiwe na imani naye? Kama amefanya vizuri kwenye timu ya taifa, ni wachezaji anawaita tu kwa muda mfupi, wametoka kwenye vilabu vyao, na wakaielewa mifumo yake. Leo kwa nini tusimwamini? Ambao wachezaji wako pamoja muda mrefu. Sawa, wako pamoja muda mrefu. Lakini nafikiri kwa kumwamini Hemed Morocco, na huku Simba bado ikitafuta kocha mwingine wa kigeni.
Malinyi, kituo kinachofuata tujaribu kugusa na kwa kumalizia ni mchezo wa ligi kuu dhidi ya Fountain Gate, lakini wao wamepeleka malalamiko yao kwa bodi ya ligi wakijaribu kuomba, si kulalamika, komradhi, wakijaribu kuiomba bodi ya ligi walau ijaribu kupushi mchezo huo kusogeza mbele kutokana na changamoto ambayo wanaipitia. Walikuwa na wachezaji 14 katika mchezo ambao umepita, kwa maana ya kwamba wengine wote bado hawajatimiza vibali, lakini kati yao 14 wanne wamepata majeraha katika mchezo ambao umepita. Wamesaliwa na wachezaji 10 pekee ambao katika hao 10 wawili ni magolikipa, kana kwamba wakiingia uwanjani watakuwa na wachezaji 9 Kana kwamba golikipa wa 10. Unazungumza utakuwa ni mchezo wa namna gani ikiwa wenzenu wanaingia goigoi na semaji wao amesema ataingia kinyonge, sio kawaida tena kinyonge kweli kweli. Mnyama tayari anajihakikishia, na wengine wamesema top scorer wa msimu 25 26 atapatikana katika mchezo dhidi ya Fountain Gate.
Kama walikuwa wanajiona, kwa nini walipanda daraja? Kama walikuwa wanajiona wao hawana uwezo wa kusajili, hawana hela za kusajili, hawana hela za kuendesha klabu, kwa nini waliingia kwenye ligi kuu? Hiyo ni juu yao. Wasiogope kufungwa. Unajua wali katika ubingwa wa mwaka huu waliotusababisha tukose ubingwa wale ile goli la Chasambi.
Kwa mnaenda kwa hasira.
Nasema sasa hivi tunakwenda kuwafunga, wasiogope kufungwa, kwa sababu sheria za mpira zinasema hivi, unaweza kuingia na wachezaji wanane. Wachezaji wanane inaruhusu kiwanjani. Wachezaji wanane ukiingia nao kiwanjani unaruhusiwa kucheza mpira.
Kwa mnaenda kupiga bomu monchwa.
Nasema hivi, wasitafute pa kutokea, twende tukawafunge kwanza.
Wao 9, nyie 11.
Twende kwanza tukawafunge kwanza. Tukawafunge kwanza, alafu sasa ndio watafute kwa kutokea na timu nyingine, sio sisi. Tukawafunge, tuna shughuli nyingi.
Kama unaziona hat-trick.
Sikiliza, Simba ina shughuli nyingi. Simba ina mashindano ya kimataifa ya Afrika. Sawa sawa. Na hakuna mtu mwingine yote anayeongeza point ndani ya nchi zaidi ya Simba. Hao wengine waliokuwa nyuma hapa hawana muda mrefu. Utakuwa nao wanacheza ligi, mimi naendelea kujaza point. Sasa nina shughuli nyingi, asinicheleweshe. Twende tukacheze.
Au sio? Asikucheleweshe.
Asinicheleweshe, nina shughuli nyingi za kimataifa. Nina shughuli nyingi za kimataifa. Nimebeba bendera ya taifa.
Au mhurumii Fountain Gate na mapungufu walionayo.
Shauri yake akikata goli 50 mimi nitapiga tu. Nitapiga tu hata goli 50.
Wewe umezamilia ubaya ubwela.
Alipiga kelele sana mwaka ligi ilivyokwisha, goli aliyojifunga Sasambi. Walipiga kelele sana, wakajiona wanaweza.
Kumbe mnakumbuka.
Tunakwenda tuna kisasi nao. Tunakwenda kuwafanyia kitu mbaya zaidi. Kitu mbaya zaidi hawatasahau.
Mnakwenda kuwafanyia?
Kitu mbaya zaidi hawatasahau.
Hawatasahau.
Nakwambia.
Mnakwenda kutumia advantage hiyo hiyo.
Nakwambiaje? Tunakwenda kufanya kitu mbaya zaidi hawatasahau. Mimi mwenyewe niko safarini. Nasema hivi, mwenyewe niko safarini.
Hapo wanakuja daa sasa.
Nasikia? Sasa safari sikukwambia safari ni wapi.
Safari ni wapi?
Sikukwambia safari ni wapi. Sikukwambia safarini mimi nawafuata Fountain Gate. Nimekwambia niko safarini.
Unaenda wapi?
Nimekwambia niko safarini. Kama yeye anakuja hapa da, lakini mimi niko safarini.
Unakwenda wapi sasa?
Hilo najua mimi nakokwenda. Hiyo najua mimi nakokwenda.
Au mambo ya ndumba yale.
Mzee Alifa anajua. Kakaangu baba anajua. Kakaangu baba anajua nakokwenda. Yule anajua.
Unakokwenda?
Najua.
Mpaka Fountain.
Kitakachomkuta Fountain Gate atakijua yeye baada ya kurudi huko ninakokwenda. Kitakachofanywa Fountain Gate atakijua yeye.
Shukrani, nitakutafuta baada ya mchezo.
Sawa. Asante sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.